Yes, naitwa DJ Fuvu mikono laini. Unaangalia J19 na hii ni Domstar. Yes my man. Ndo jina ambalo nimepewa na watu jamani. Ni mafans wangu nini wanaonikubali nini, ndo jina walinipa tangia niko mdogo miaka 10 na kitu hivi nadhani. Basi ingia kwenye DJ, kuna jina ambalo nilikuwa nalitumia sana. Mimi nilikuwa ni msanii, nilikuwa naimba. Unaona? Kwa hiyo kuna jina ambalo nilitumia kutokana na kujichanganya kwa watu kwenye masuala ya entertainment, nikadondokea kwenye masuala ya UDJ, ya hip hop. Hip hop nilikuwa napiga. Misali naikumbuka ni miaka kama 12 hivi imepita nadhani. Kwa sababu mafansi wangu nini wengi sana, washikaji, watu kibao ambao nilikuwa nao yani kipindi cha shule, sekondari, wengi walikuwa na kipaji cha UDJ. Kwa sababu mwisho wa siku nikaa niko nao Bennett sana, nikajikuta tu na mimi nimependa. Unaona, sikubaliani na hicho, lakini kuna upande mwingine sawa, kuna upande mwingine sio. Mimi naweza nikakataa, lakini asilimia nyingi sana mimi sijawahi. Kwanza sipendagi kutembelea maeneo kama haya. Yaani sipendagi kuja kwanza mimi kangu sio Nyerere Square. Hapana, mimi sikuwahi kufikiria kuja Nyerere Square kukaa au kufanyaje, yani kupozi. Unaona, mimi kuna sehemu zangu za kwenda. Sehemu nyingi napenda sana kwenda kama Morena pale, sehemu yenye swimming pool, African Dream nini huko naenda huko St. Gaspar, lakini hapa hapana. Kwenye masuala ya ma DJ hiyo iko vizuri. Na mimi katika UDJ wangu na watoto wangu ambao na mimi na wa teach kwa sasa, unaona, wapo chini yangu ambao nawainua na wao waje kuwa ma DJ kama mimi nilivyokuwa sasa hivi. Sawa, mtu akinitaka mimi kwa sasa hivi napatikana kwenye namba za simu, Instagram, Facebook, kote napatikana. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kama kwa hilo anaweza akanicheki Instagram, natumia DJ Fuvu. DEEJAY Fuvu. Alafu Facebook unatumia DEJ unaacha space FUVU, bas DJ Fuvu. Hapana, yule ni mwalimu wangu kwanza, naweza nikasema ni mwalimu wangu, naye alikubali nijiite ile jina kwa sababu yeye anaitwa DJ Mafuvu na mimi naitwa DJ Fuvu. Kwa hiyo tulishakaa na yeye kwenye tasnia yangu hii na aliniteach naye kidogo, yani ndani ya mwezi mmoja nadhani. Na nishasikia mambo mengi kuhusu uhuni hata mziki, watu wanazungumzia uhuni ni uhuni na UDJ ni uhuni, lakini mimi siwezi nikadhania ni uhuni kwa sababu kitu ambacho kinaingiza pesa, unaona, mahitaji yako mwenyewe, kila kitu unafanikisha kupitia mambo kama hayo. Yaani hususan kwenye mambo ya mziki, mmoja wapo ndo hicho. Mimi naingiza pesa kuhusu mambo ya DJ nini, yani nafanya issues nyingi sana hapa mjini, unaona. Nipo kwenye shughuli mbalimbali nini za labda yani masuala yanayohusiana na DJ mimi nafanya muda wote yani.